Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Shekhe wetu wa wilaya hii ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith, shekhe wetu na mlezi wetu Sheikh Ismail Jumaa, baba yetu na kiongozi wetu Alhaji Gicha, itoshe kuwataja hao kwa niaba ya wote ambao tumehudhuria majalisi hii tukufu. Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza kisa cha safari mbili alizozifanya Bwana Mtume Muhammad. Safari ya Isra ambayo kwa lugha ya kitarikh ni rihlatun ardhiya, na safari ya Miraj ambayo kwa lugha ya kitarikh ni rihlatu samawiya, safari ya duniani na safari ya mbinguni. Safari hizi mbili alizozifanya Bwana Mtume Muhammad zina masomo muhimu sana katika maisha yetu sisi hasa Waislamu. Na safari hizi zinagusa kila eneo ambalo Muislamu atataka kuchuma, basi ndani ya safari hizi ana uwezo wa kuchuma. Atakayetaka kujua uchumi ndani ya safari hizi ataupata uchumi. Elimu ya uongozi ndani ya safari hizi mbili ataipata. Akida, ibada, kila eneo ambalo Muislamu atataka achume, akikaa vizuri ndani ya safari hizi mbili anapata. Hata maisha kwenye safari hizi mbili pia zinatusomesha maisha, hasa namna gani twaweza kuishi na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amerudi katika safari hizi, aliwaeleza watu wa pale Maka na akawaeleza kwa ushahidi, ushahidi ambao ulitosha kwa wale watu wa Maka kukinai na kukubali kwamba kweli hii safari huyu Bwana Muhammad kasafiri, kwa sababu maswali yote waliokuwa wakimuuliza Mtume Muhammad na yale maswali wao majibu walikuwa nayo. Tuelezee msikiti wa Baitul Maqdis ulikuwaje? Wao ni wataalamu, kwa sababu mara kwa mara wanakwenda huko. Mtume Muhammad akawaeleza msikiti ulivyo kama wao wanavyojua. Tueleze kuhusu misafara yetu, itarudi lini? Mtume akawaambia, kwa nilipoiacha hiyo misafara, baada ya siku mbili tatu itakuwa imefika hapa. Na kweli siku ile ile aliyosema Mtume misafara hiyo itakuwa imefika, kweli misafara ikafika. Lakini bado hii miamba ilimkatalia Mtume Muhammad, bado iliendelea kumuona Mtume Muhammad ni muongo. Hapa kuna somo kubwa tunalipata. Ikiwa Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ikiwa Mtume ameletwa awe ni kiigizo Kwetu. Ikiwa mtume alionwa ni muongo katika jambo ambalo wao wanajua kabisa ni ukweli, basi hata na sisi kwenye maisha yetu lazima tutawapata watu wa namna hii. Lakini pia Abi Bakari ni Siddiqi radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ni miongoni mwa waliomkubalia Mtume Muhammad. Tena akawaambia hata kama huyo Muhammad atasema kasafiri zaidi ya hapo, mimi nitamkubalia. Basi hata katika maisha yetu haya kila siku lazima wapatikane watu wa kina Abi Bakari Siddiq, na wapatikane watu kwenye maisha yetu kama hawa waliomkatalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudi nyuma ili uamini kwenye maisha hauwezi kukosa watu watakao kupinga, watu watakao kukatalia na watu watakao kushika na kukubali. Soma kile kisa cha Shaqul Qamar. Makuraishi walimwambia Mtume Muhammad, kama we ni mtume wa kweli, mwambie Mungu wako mchana huu mwezi utoke kule juu ushuke chini na upasuke mara mbili. Mtume akawaambia, ukipasuka kama mnavyodai mtaniamini? Wewe omba tu. Mtume akaomba, mwezi ukafanyaje? Ukashuka. Mwezi ukashuka, wakauona kwenye mlima wa Hira kwa macho yao, na ni mchana kweupe, lakini bado walifanyaje? Walimkatalia. Basi maisha ya Mtume Muhammad yanatusomesha kwamba usishangae unaishi kwenye jamii, waweza kufanya jambo kubwa wakapatikana watu wakalielewa na kulikubali lile jambo, na wakapatikana watu wakalikataa kwa maslahi yao. Wala usisumbuke kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kama Mtume Muhammad alipitia kwenye hayo maisha, basi na wewe lazima utapitia kwenye hayo maisha. Imam Shafi ana maneno yake makali kidogo, anasema man dhanna annahu yaslamu min kalami nnasi fahuwa majnunu. Mtu ambaye ataishi, atafanya, ataamini kwamba watu watamsema, watu watamtafsiri kama yeye anavyotaka wamtafsiri, fahuwa majnunu. Kwa lugha ya kupunguza ukali wa maneno, atakuwa ameshindwa kutumia vizuri akili yake. Qalu ani llahi thalithu thalatha wa qalu ani habibina Muhammad sahirun majnun. Kama watu walifika hatua wakamuita Mtume Muhammad ni mchawi, wakamuita Mtume Muhammad ni mwehu, wewe unagombanaje na jirani yako kwa kukusemea maneno mabaya ambayo wewe hauna hayo maneno? Maisha haya haiwezekani watu wakasema au wakakutafsiri unavyotaka wewe kwenye maisha, kama ambavyo walipatikana watu kwa Mtume Muhammad waliomkubali na kumkataa, basi vile vile kwenye maisha yetu watapatikana watu watatukubali na watapatikana watu watafanyaje? Watatukataa. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.